Kuomba. Na kwa sababu tuna siku nyingi hapa, tutaanza na mafundisho. Kwa hiyo niwakaribishe wote kwa ajili ya kujifunza, na tutaambiana siku lini tutakuwa tuna maombi ya muda mrefu. Lakini pia tutakuwa tuna ibada asubuhi kila siku saa 12. Kwa hiyo niwakaribishe sana muweze kukaribia. Na kuanzia kesho tunafanya utaratibu, tutakuwa live kwenye YouTube yetu ambayo tutatengeneza hivi baadaye ya usharika wa KKKT Kange. Kwa hiyo tutajitahidi mara baada ya ibada hii vijana watatengeneza, alafu wataomba leseni ya kurusha matangazo, na ndani ya masaa 24 huwa inakuwa tayari. Kwa kufikia kesho tutakuwa live kupitia kwenye YouTube, na mafundisho yote tutaweka kwenye akaunti yetu ya usharika. Amen. Sasa tukiwa tunarusha kwenye YouTube yetu, nyie mnakuwa mbaki na chochote, ile inakuwa ni mali yetu, wakati hii ni mali yenu. Kwenye leseni hii ni mali yenu. Kwa hiyo niwaombe tutafanya hivyo na kesho. Kwa hiyo kesho hata kama hutapata nafasi ya kuwa hapa, unapokuwa unaweza ukafuatilia, na nafikiri itakuwa imekamilika mapema sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Tuna somo ambalo Mungu ametupa kujifunza, ni kuhusu misingi ya kutafuta na kupata. Misingi ya kutafuta na kupata. Lazima pawepo na msingi fulani ili mtu aweze kupata kile anachokitafuta. Maandiko anasema mwenye haki atafanya nini kama misingi yake ikiharibika? Sio kwamba mwenye haki hana cha kufanya, anacho cha kufanya, lakini ni kwa shida sana, kwa sababu misingi yake inakuwa imeharibika. Kwa hiyo tunahitaji kufahamu misingi ya kutafuta na kupata. Na andiko letu la msingi linalotuongoza ni waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Hili ndilo andiko mama ambalo limebeba ujumbe wetu wa semina katika wiki hii ambayo Bwana ametupatia. Na tuna shabaha kubwa tatu kama ambavyo nilisema asubuhi. Kwa nini tukutane hapa kila siku jioni? Kwa nini muda kama huu usiwe nyumbani? Kwa nini muda kama huu usiwe umeenda kumsalimia rafiki yako mliosoma nao shule ya msingi kule Koromije na Kishumundu, darasa la shule ya msingi Kishumundu? Kwa nini uwe hapa usiende kumsalimia hiyo jioni? Tunataka kwanza kuamsha kiu ya kutafuta iliyolala. Kuna watu, kuna mambo kabisa hawataki kuyatafuta, wameshachoka. Kuna vitu mtu anasema nimemwachia Mungu, yaani ni kama amenyosha mikono amesema hili jambo haliwezekani. Kuna mtu ukimwambia atafute pesa sasa hivi ni kama hataki kabisa. Kuna mtu ukimwambia sasa hivi atafute nyumba, ajenge nyumba nyingine ya pili, ni kama usimwambie hilo jambo, kwake ni jambo ambalo limeshafutwa kwenye moyo wake. Kuna mambo ambayo hatuna kiu nayo kabisa, hatuna kiu nayo. Kuna mtu ukimwelezea mambo ya kuoa ni kama unampigia kelele, ni kama yamefutwa kwenye moyo wake na kwenye akili yake. Ile kiu ya kutafuta imelala, ile kiu ya kutafuta imelala, haipo. Lakini ukiulizia habari zake miaka 15 iliyopita, miaka 20 iliyopita, alikuwa ni mtu anayehangaika, anayepambana huku na huku, lakini baada ya miaka fulani ile kiu ya kutafuta imelala kabisa. Kuna watu hapa ukiongea nao, ukizungumza nao, wanakuambia mimi enzi zangu, enzi za UKWATA nilikuwa wa moto. Yaani enzi za UKWATA alikuwa wa moto. Sasa hivi maana kuna kitu hakijakaa sawa sawa. Kwa hiyo ni vizuri sana tuweze kuamsha kiu yako ndani. Lakini shabaha ya pili ni kupata mwongozo wa kiungu wa kutafuta na kupata. Upate maelekezo ya Mungu namna ambavyo unaweza kutafuta lakini pia ukapata. Lakini jambo la tatu, shabaha ya tatu ni kupata mwongozo wa kiungu wa kutafutwa na kupatwa. Kuna watu wanatafuta mtu kama wewe, kuna watu wanatafuta mashati na suruali unazouza, kuna watu wanatafuta mtu mwenye uwezo, mwenye tabia kama ulionayo wewe. Kwa hiyo kuna watu wako mahali wanatafuta mtu wa namna hiyo. Issue ni kukupata, lazima upate huo mwongozo wa kimungu. Sasa tukasoma lile andiko la Timotheo wa pili sura ile ya 15. Paulo anasema, waijua habari hii ya kuwa wote walio wa Asia waliniepuka, ambao miongoni mwao wamo Figelo na Hermogene. Anasema ule mstari wa 16, Bwana awape rehema wale walio wa mlango wake Onesiforo, maana mara nyingi aliniburudisha Na wala hakuionea haya mnyororo wangu. Alafu ule mstari wa 17 anasema, bali alipokuwapo hapa Rumi alinitafuta kwa bidii akanipata. Wakati Paulo amefungwa, kuna mtu anaitwa Onesiforo alipoenda Rumi alimtafuta Paulo kwa bidii mpaka akampata. Kwa hiyo Onesiforo akitafuta anapata, lakini pia Paulo na yeye akitafutwa anapatwa. Kwa Mungu kuna neema, mtu anaweza akatafuta na akapata. Lakini pia kwa Mungu inawezekana ukatafutwa. Watu wanatafuta mtu mwenye taaluma kama ya kwako, mwenye kada kama ya kwako, ukapatwa. Na hili ndilo somo letu. Tunataka tukae namna gani, tuweje, tuwe watu wa aina gani, ili tunapokuwa tunatafuta tupate, lakini pia tunapokuwa tunatafutwa tupatwe. Na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Sasa leo tutaanza kuangalia huo msingi sasa wa kwanza. Msingi wa kwanza wa kutafuta na kupata tutaanza kuangalia leo. Kwa hiyo nikuombe uwe darasani. Ninaamini kabisa una kalamu na daftari, alafu pia una rula kwa ajili ya kupigia mstari wa pambizo. Amen. Kuna yule mwanafunzi wangu wa leo asubuhi, si yuko wapi? Yuko wapi yule mwanafunzi wangu? Yuko wapi? Amekaa wapi? Au hajaja? Aha. Okay, kwa hiyo nitakuwa nakagua notes pia. Ninaomba tuanze kuangalia msingi wa kwanza wa kutafuta na kupata. Msingi wa kwanza wa kutafuta na kupata ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Huu ni msingi. Unapokuwa unatafuta kitu ambacho kinapaswa kikuongoze kwenye kutafuta kwako ni neno la Mungu. Maana yake usitafute kitu ambacho ni nje na neno la Mungu, utapata shida kukipata. Usitafute kitu ambacho hakiendani ama kinapingana na neno la Mungu. Kuna watu wanatafuta vitu nje na neno la Mungu. Anakuja binti anakuambia, mtumishi, naomba niombee, yaani natafuta mtoto, huu ni mwaka wa 12. Ukimwangalia umri wake, sasa huyu aliolewa lini? Ukimwangalia mbona huyu ni kama aliolewa, kama ni kuolewa sasa aliolewa akiwa na miaka 15. Alafu unaamua kumuuliza swali, una ndoa? Hapana, niko tu nimetafuta tu mtu na mtu wangu tunataka tuzae naye. Yaani kuna kitu unatafuta lakini ni nje na neno la Mungu. Hasa na wengi tunatafuta vitu ambavyo ni nje na neno ama haviendani na neno la Mungu. Sasa tutaona mambo mengi kuhusu neno la Mungu, lakini kitu kikubwa ambacho nitakiongelea hapa kuhusu neno la Mungu kama msingi wa kutafuta na kupata, nitazungumzia kuhusu gharama za kutafuta. Unajua, kila mtu anataka awe na kitu fulani ambacho hana ama kimeisha. Kwa nini watu wengi hawawezi kutafuta tena? Kwa sababu kuna gharama za kutafuta. Watu wengi wanakwepa gharama ya kutafuta. Wote hapa sisi tunaweza tukaombea watu wakapona. Wote hapa Mungu anaweza kutupa upako wa kuombea watu wakafunguliwa. Lakini kila tukifikiri gharama za mifungo za nini, tunaamua heri tu niwe na namba za watumishi 20. Na ndio maana kwenye simu yako umejaza namba za watumishi, mtumishi wa kwanza, mtumishi wa pili da, mtumishi wa tatu da. Na umejipanga mara baada ya semina hii upate namba yangu, hautapata kwa jina la Yesu. Ila wote hapa tunaweza tukawa hivyo. Ila issue inakuja ni kwamba kuna gharama hatutaki. Kila mtu hapa tuna uwezo wa kumiliki ndege yake mwenyewe. Kila mtu hapa anaweza akamiliki ndege, kila mtu. Lakini gharama sasa ya kutafuta ndege mpaka uipate ni heri kuwa bawabu nyumbani kwa Bwana. Kuna gharama ambazo ni za lazima tulipe ili tupate vitu, na kwa sababu hatuwezi kuzilipa tunakwepa.
Ndio maana kuna vitu kama hatuna mpango navyo, ila kweli tunavihitaji, ila kwa kuwa kuna gharama fulani ya kulipia unapotezea. Kwa mfano mimi napenda sana kuimba. Yaani huwa nawaambia watu kama ningejaliwa nafasi ya kumwimbia Bwana na wengine wakaimba. Kuimba naweza, ila niimbe mwenyewe, nijisikie mwenyewe, nijipe upako mwenyewe. Ila niimbe mwingine abarikiwe, hiyo ni uongo. Si ndio wale wenye kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Na kama ningekuwa mimi ninaweza kuimba, ningekuwa mnaimba tu ibadani kama leo tungeimba, alafu niambie muende kwenu. Mshukuru Mungu tu ndio niko hivi. Sasa nakumbuka nilikuwa natamani sana kuimba. Nililipa gharama, nikajiunga kwaya ya vijana, kwaya ya uinjilisti, nikajiunga kwaya, yaani kila kwa. Natamani niimbe. Kwa sababu nikiimba ndo najisikia vizuri. Sasa issue ikawa inakuja, niko kwenye kwaya ya vijana, tunafanya zoezi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Kwa sababu yangu tu hatujajua tutaimbaje ibadani. Anayekosea ni mmoja tu. Kwa mwalimu anakuvumilia mwisho sasa hebu mwalimu tusubiri kwanza kidogo tujue tutaimbaje kesho ibadani. Kwa sababu shida yangu ni moja, nikiimba sauti zote zinatoka, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya saba, ya 20 kwa pamoja. Kwa hiyo nikiimba nasema, kwa nikajitahidi, nahudhuria mazoezi, namuomba mwalimu muda wa ziada wa mazoezi, naenda, naenda, naenda. Lakini wapi? Nilipoona sasa issue imekuwa sana, nikaamua kuviacha. Nikaamua sasa mimi nitakuwa naimba praise team, lakini kitengo cha step. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakaa kwenye step. Kwenye mic siwezi kupewa. Nikipewa mic naharibu hali ya hewa. Sema hata step zinishinde. Kwa hiyo kwa sababu huku yani ilikuwa mara unaambiwa usifanye sauti, usifanye hivi, afu mara mara usinywe soda, unawaza koka, yani koka kabisa, koka. Kwa hiyo nikasema mimi siimbi kwenye mic. Kwa naomba mimi soda niendelee, lakini nikae kwenye step. Kwa nikawa nimekwepa gharama za kujifunza kuimba. Nikahamia upande mwingine. Kwa lazima tujue ili ya kwamba kuna gharama za kutafuta. Kitu kikishapotea ipo gharama ya kutafuta. Sasa na ndio maana kuna mambo ambayo hatuyatafuti kwa sababu tunakwepa gharama. Hasa habari njema ni hii, sema Neno la Mungu lina uwezo wa kumlipia mtu gharama ya kutafuta akapata. Sasa na hapa ndipo nitaongea kwenye engo hii. Neno la Mungu lina uwezo wa kumlipia mtu gharama akatafuta na akapata. Okay. Kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 8 mpaka wa 9. Luka 15 mstari ule wa 8 mpaka wa 9. Kitabu cha Luka 15 8 mpaka 9. Maandiko yanasema hivi: Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Kwenye hii sura kuna mifano miwili ya kutafuta na kupata. Mfano wa kwanza ni mchungaji mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja, asiyewaacha 99 na kwenda kumtafuta yule mmoja. Na mfano wa pili ni wa shilingi iliyopotea. Mimi napenda kutumia huu mfano wa shilingi kwa sababu kondoo aliyepotea anaweza kuamua mwenyewe aliko, akazingatia moyoni mwake, akaamua kurudi bila kutafutwa. Lakini shilingi haina utashi. Shilingi iliyopotea ili ipatikane lazima uitafute. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Hiyo ndio maana nimechagua huu mfano. Na mfano wa kwanza Yesu alivyoutoa alisema tu mchungaji, alisema tu mtu. Kwa hiyo mchungaji anaweza kuwa ni wa kike ama wa kiume. Mtu anaweza kawa ni wa kiume ama wa kike. Ila napenda huu mstari wa 8 akaspecify ni nani, akasema au kuna mwanamke gani akipotewa na shilingi moja. Sasa kujiuliza kama mwalimu wa neno la Bwana, kwa nini mwanamke? Kwa nini Yesu hakusema mtu? Hakusema mwanadamu? Au hakusema mwanaume?
Sababu ni za kawaida kabisa. Sababu ya kwanza, wanaume ni wataalamu wa kupotezea. Mwanaume akiwa na shilingi 10, ikipotea shilingi 1, nakwambia hata tafuta, anapotezea. Unanisikia? Mwanaume akiangusha 200 kwenye gari yake, shilingi 200, sasa hivi anasema hii ni ya waosha magari, hatafuti. Lakini mama akipoteza 200 yake kwenye gari, siti zote atavurumua mpaka ipatikane. Hii kabisa inatosha chumvi kabisa hii, hata vurugu. Na ndio maana mwanaume anavyotunza pesa ni tofauti na mwanamke. Wanawake wanatunza pesa zisipotee kabisa, lakini mwanaume anatunza pesa hata ikipotea ni sawa. Wewe mtu ana 50,000 unaweka kwenye mfuko wa shati juu. Hakuna mwanamke wa kufanya hiyo kitu duniani kote, hayuko. Mwanamke tu 200 yake, 200 anafunga kwenye kitenge, fundo la kwanza halitoshi, anaongeza na fundo la pili, na bado haitoshi, anaamua na kuchomekea, na bado haitoshi, anakunja na kuhakikisha ya kwamba haipotei. Ukienda kununua vitu na mwanamke utachoka. Yaani utakuta tu, yani tofauti ni 100. Yaani mtakaa saa nzima, tofauti ni ngapi? 100. Ukienda kununua vitu na mwanamke, haya, chenchi imekosekana, muuzaji amekosa 200, mtakaa pale mpaka 200 ipatikane masaa mawili. Ndio maana Yesu akasema, au kuna mwanamke gani? Sasa mwanaume hawezi hayo mambo, hawezi. Yaani mnakaa mnanunua vitu barabarani, ni mmesafiri mmetoka mbali, sasa hapana, punguza bwana, punguza bwana. Haya, wewe bei halisi unaijua, haujui. Yaani ananunua kitu ambacho yeye mwenyewe bei haijui, yaani bei ya hicho kitu hajui. Ila tu kwa kaambiwa 5,000, hataki 4,000. Sasa hiyo bei unaijua ya machungwa ya Tanga, unaijua bei? Hamna. Na da anauziwa 20,000, huko anaambiwa 5,000, hataki, anataka apunguziwe. Bei halisi ni ngapi? Hajui. Ndio maana ikabidi Yesu aseme, au kuna mwanamke gani? Maana mwanaume anapotezea. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na shilingi 1? Anasema jambo la kwanza, asiyewasha taa. Jambo la pili, akafagia nyumba. Jambo la tatu, akatafuta kwa bidii hata aione. Huyu mwanamke amepotelewa na shilingi 1. Sasa mara baada ya kuwa shilingi imepotea, anaamua kuingia gharama ili aipate shilingi iliyopotea. Gharama yake ya kwanza anayoingia huyu mwanamke, anawasha taa. Gharama yake ya pili anayoingia huyu mwanamke, anafagia nyumba. Gharama ya tatu anayoingia huyu mwanamke ni bidii. Hata atafute kwa bidii hata aione. Kwa hiyo moja kati ya gharama ambazo mtu anapaswa kulipa anapokuwa anatafuta kitu ili apate, gharama mojawapo ya kwanza ni kuwasha taa. Sema kuwasha taa. Sauti haitoshi. Sema kuwasha taa. Kwa sauti kubwa tena, kuwasha taa ni gharama ya kwanza. Gharama ya pili, kufagia nyumba. Sema kufagia nyumba. Asante. Gharama ya tatu ni bidii. Sema bidii. Okay, nisikilize vizuri. Hizi gharama zote ambazo huyu mwanamke ataingia ili aipate shilingi iliyopotea zinaweza kulipwa na neno la Bwana. Sasa naomba nikuonyeshe hapa. Gharama ya kwanza ya kutafuta kupitia kwa mujibu wa huu mstari tuliousoma ni kuwasha taa. Kuwasha taa. Kuwasha taa maana yake ni nini? Kuwasha taa maana yake nini? Kuwasha taa maana yake nini? Tunaposema kuwasha taa maana yake nini? Kuwasha taa maana yake ni kuwa na taarifa sahihi za utafutaji. Kuwasha taa, kupata nuru fulani, kupata elimu fulani, kuwa na taarifa sahihi za utafutaji. Mtu akiwa na taarifa sahihi za utafutaji ndipo anapoanzia kutafuta. Wapi atafutie?
Atafuteje? Lakini pia taarifa kuhusu yeye, kwamba yeye je, anaendana na hicho anachokitafuta. Tunasema ni kuwasha taa. Sasa nisikilize vizuri. Kwenye maisha haya na kwenye dunia hii tulionayo, nje kuna taarifa nyingi sana ambazo zimewazuia watu wasitafute kwa sababu sio sahihi. Yaani ukitoka nje ya kanisa hapa, uko nje, taarifa ni nyingi sana kuhusu mambo fulani fulani ambazo hizo taarifa saa nyingine zimekuzuia usitafute kitu fulani. Kuna mambo unafikiri ni magumu sana kwa sababu ya jinsi ulivyoambiwa, kumbe hayako hivyo. Mi wakati nataka kufungua kampuni ya utalii, watu waliniambia utaweza kampuni ya utalii? Ni biashara ya watu wakubwa, ni biashara ya mapapa na mtaji wake ni mkubwa, yani angalau uwe angalau na milioni 700, 800 angalau kwa kuanzia, wewe utaweza? Nikaambiwa gari moja tu la utalii linauzwa milioni 170, wewe msukuma utaweza? Kwa hiyo ni biashara ya watu fulani hivi matajiri, wewe huwezi. Basi nikaviacha. Siku moja nikapata rafiki, tulikuwa tumeandaa kambi ya kiroho ya maombi, akaja kwenye kambi. Yeye ni mkurugenzi wa kampuni, ana kampuni yake ya utalii Kilimanjaro, anaitwa Frederick. Nikaamua kukaa naye, kuzungumza naye, kushare naye, nikamuuliza, akaniambia kampuni za utalii ni kampuni chache sana zenye magari, wengi wanakodisha. Yaani wewe uhitaji hata magari, uwe tu na usajili na leseni inatosha. Siku ukipata mteja, magari ya kukodisha ni mengi, unakodi gari. Wengi hapo wanafanya hizi kazi hawana magari. Kwa hiyo wewe unachukua hela ya mteja ndio unakodishia hiyo hiyo, kila kitu unafanya, afu unabaki na cha kwako. Kwa hiyo haina shida. Lakini unaona huku mtaani watu wanapokuambia haiwezekani. Wakati tunataka tukafungue YouTube account, TV ya YouTube, tukaambiwa usajili ni milioni 1, ni mtaani tunaambiwa na watu, halafu kila mwezi unapaswa ulipe milioni moja moja. Tukaviacha. Sasa kila mwezi milioni moja moja, halafu tukaviacha. Siku moja nimekaa na mtu tu tunaongea naye, nikasema hapana, ngoja niende TCRA nikaulize. Nikaondoka nikaenda TCRA nikauliza namna ya kusajili YouTube account na nini channel hiyo kwa. Nilipofika nikaambiwa nenda kwenye kitengo cha maudhui. Maudhui ni kitengo cha content. Nikaenda idara ya content. Nilipofika nikaulizwa, maudhui yako ni ya habari? Kwa maana yanatoa taarifa ya habari. Nikamwambia hapana, mimi nakuwa tunahubiri neno la Bwana. Akaniambia ondoka, tusajili, kaendelee huko. Nikafukuzwa. Hapa nikaendelea. Akaniambia hapa usajili tunafanya ni kwa ajili ya wale ambao wanatoa maudhui ya habari, wanaotoa taarifa za habari. Hao ndio tunaowasajili. Kama unatoa maudhui ya imani ya dini, kaendelee na shughuli, hatusajili hapa. Labda uende kusajili BRELA, jina liwe miliki yako, lakini mambo ya kusajili kabisa hapa hatufanyi hicho kitu, ondoka. Nikafukuzwa. Ila mtaani huku taarifa zilizopo ni hizo. Kwa kuna watu mna taarifa nyingi ambazo sio sawa sawa. Ndio maana kuna mambo hamyatafuti. Kuna mambo mmeyapotezea, mnafikiri hayo mambo ni ya watu wa aina fulani tu. Mnafikiri hivyo vitu ni ya watu ambao wa umri fulani, lakini kumbe haiko hivyo. Haya, tukawa na mchakato wa kufungua sasa TV kwenye vingamuzi. Na sisi tuweke TV yetu kwenye kingamuzi hapo. Mtaani watu wanasema kufungua TV haiwezekani. Akasema yani hapa mpaka uwe na satellite. Na satellite hapo Tanzania hamna, ni ipo Kenya. Kwa hiyo unatumia satellite ya Kenya. Kwa hiyo mpaka si Kenya si watu wanaongea hivyo. Siku moja tu nimekaa kaa nikasema hapana, ngoja niende Azam nikawaulize, mimi nataka kuweka TV kwenye kingamuzi chao, utaratibu ukoje? Nilipoenda Azam pale wakaniambia hivi, utaratibu uko hivi. Kama unataka kuweka kwenye TV yetu, kwenye kingamuzi chetu, kama utatumia zile channel za kawaida ni shilingi milioni 8 kwa mwezi.
Kama utaamua kuwekea channel yako kwenye channel nyingine, si mnafahamu hicho kitengo? Ndio channel nyingine, si ndio mnasijua? Si mnafahamu hicho au hamna Azam wote hapo? Mnafahamu eh? Kuna ya hizo other channels. Kama ni huko tukikuweka kule ni milioni 5. Kama tutakuweka huku kwenye listi ya kawaida, orodha ya kawaida, ni kila mwezi tutatoa milioni 8. Basi hamna issue nyingine, hamna issue nyingine. Lakini huku mtaani watu wanasema mpaka uende Kenya, satellite hapo Tanzania hamna, mpaka ziko wapi? Kwa hiyo utaona kuna taarifa nyingi sana ambazo zinakuzuia usitafute, hata usijaribu kuwaza kutafuta, kwa sababu sio sahihi. Kwa hiyo mahali pekee ambapo unaweza ukapata taarifa sahihi kuhusu wewe unachokitafuta ni kwenye neno la Mungu. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Na neno la Mungu lina uwezo wa kulipa gharama ya kuwasha taa. Neno la Bwana lina uwezo wa kulipa gharama ya kuwasha taa. Kama unataka upate uwashe taa yako, upate taarifa sahihi za namna ya kutafuta, ni kwenye neno la Mungu. Daudi anasema Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ninaomba unisikilize vizuri. Neno la Mungu linaweza kulipa gharama. Mimi niliamini nikiwa chuo mwaka wa kwanza, nikamwamini Yesu, nikaanza kuliishi kusudi la Mungu. Nilipoanza kuishi kusudi la Mungu, nikawa na kiu sana kumtumikia Bwana, na nikaanza kuomba nafasi ya kuhubiri kwenye fellowship. Lakini kila nikienda kuomba nafasi, naambiwa ratiba imejaa. Mpaka lini? Mpaka mwakani. Kumbe nilikuwa ninanyimwa nafasi ya kuhubiri kijanja kwa hekima. Na waliokuwa wananinyima nafasi walikuwa wamesoma maandiko. Biblia inasema ya kwamba usiwawekee mikono waliokoka hivi karibuni kuwa wazee wa kanisa. Na mimi nimeokoka pale, wananiona nimebatizwa, wananiona nikapewa na kipaimara cha bure. Najua ukiokoka mkubwa kuna bonus ya kipaimara. Yaani unapewa kipaimara bila mafundisho ya miaka miwili. Watu ambao walikaa miaka miwili darasani kujifunza kipaimara wakapewa kipaimara. Wewe ukishaokoka mtu mzima unabatizwa, unapewa na bonus na kipaimara cha bure, alafu utaendelea kujifunza humo ndani ya kanisa. Kwa hao watu walikuwa sawa, lakini ndani yangu nina kiu ya kuhubiri, natamani kuhubiri. Nilichokifanya, nikaenda kununua spika Kariakoo, nikawa nahubiri mtaani na kaspika kangu, naenda huko nahubiri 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 nahubiri. Baadaye nikawa ninahubiri kwenye geti la chuo asubuhi na mchana na jioni. Sasa mahubiri yangu yalikuwa ni hubiri, nilikuwa nahubiri moja tu kila siku, kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kupata mahubiri mengine. Nilikuwa nahubiri Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, mkubali Mungu awe mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Nimehubiri asubuhi, nimehubiri mchana, nimehubiri na usiku, pale pale kwenye geti la chuo, alafu kila siku. Si inaboa eh? Alafu wanaopita watu ni wale wale, sinaboa eh? Wale wataalamu wa kuhubiri waliokuwa viongozi wa fellowship na wahubiri wakubwa wakaniita pembeni, wakaniambia, dogo, hujaitwa wewe, sio mhubiri, hujaitwa. Kila siku mahubiri ni yale yale, wewe hujaitwa. Wewe sisi tukikuangalia wewe ni msomi, umeitwa kusoma. Na kweli nikiangalia first year, semester ya kwanza, nimepata na A zote. Kwa naambia wewe sio wa kuhubiri, wewe fanya issue zingine, wewe soma dogo, soma huku utapotea, soma. Na wanaokuambia ni wahubiri, maana wanajua mtu aliyeitwa na ambaye hajaitwa yukoje. Ni kaka zako ni wakubwa na wana upako, wanahubiri watu wana hivyo. Nikasema ni kweli, hapa nitakuwa sijaitwa kwa sababu mahubiri yenyewe sina. Kwa hiyo nikachukua spika yangu nikarudi nikafungia kwenye ghetto, Nikaendelea na kusoma kitabu, nile kitabu niwe msomi, niwe asifu ningekuwa labda profesa ama daktari mwenye PhD. Tumeenda siku moja, nilikuwa na kabibilia kangu kadogo hivi vya Agano Jipya, kanakaga mfukoni hapa, nimekachola chola, yani kamechorwa chora kiwango ambako ile michoro mpaka imefuta baadhi ya maneno kwenye Biblia. Nimekachora kila saa niko nako hapa. Siku moja nimekaa kwenye kimbweta, nimechukua nasoma, nikakutana na andiko la Luka sura ya 9 mstari wa 13. Yesu amefuatwa na wanafunzi wake, anamwambia hapa watu wamekaa muda mrefu na tazama nchi ni nyika tu, hakuna chakula hapa. Tunaomba waruhusu wa watu waende kwenye miji ya karibu, miji yao wakapate chakula. Halafu Yesu akajibu akawaambia wanafunzi wake, wapeni ninyi chakula. Nikasikia pa. Kwa nini? Hawa watu wameshamwambia Yesu kwamba hatuna kitu, hamna chochote hapa, hii hapa ni nyika tupu, chakula hakipo. Na kwa Yesu tayari anajua ya kwamba kina Petro hawana chakula, anajua ya kwamba kina Yuda, kina Filipo, kina Andrea chakula hawana. Lakini pamoja na kwamba anajua hawana chakula, anawaambia tena, wapeni ninyi chakula. Nasikia, okay. Kwa hiyo kumbe hata kama huna chakula bado Yesu anataka wape watu chakula. Sawa. Kumbe hata kama huna mahubiri, kwa bado Yesu anasema uwahubirie watu, wape watu mahubiri. Na mahubiri hauna. Ila Yesu anasema wape watu mahubiri. Nikarudi kuchukua spika yangu. Hivi kumbe inawezekana. Yesu ameshamwambia hatuna kitu hapa, ni nyika tu, waruhusu watu. No, wapeni ninyi chakula. Wanaoambiwa wape chakula hawana chakula. Kwa kumbe Yesu hata mimi ananiambia nihubiri na sina mahubiri. Itakuwaje? Umo uko mbele ya safari, kwenye wakati wa kula tutachambua mchele na mpunga kwenye. Kwa nikainuka nikaenda nikachukua, nikaanza kuhubiri na kispika changu mpaka leo nahubiri. Eti bado sina mahubiri. Mpaka sasa sina mahubiri bado. Ninayo, si ndio? Kwa hiyo lile neno liliwasha taa. Na ndio maana mimi huu ndio mstari wangu wa moyo. Yaani huwezi kuniambia kitu, wapeni ninyi chakula. Wakati tunataka kuanzisha TV, vijana niliwapa jina wakasema ili teacher, ili jina la Chakula TV hapana. Watu watasema tunauza maandazi na chapati. Teacher hapana, tafuta jina jingine. Nikamwambia wekeni hilo hilo. Yaani mimi hili ndio no bielewa. Yaani mimi hili ndio, sababu bila hili neno mimi leo hili ningesingekuwa mhubiri. Kwa kuna taarifa sahihi kuhusu wewe unazipata kwenye neno la Bwana. Kuna neno ukisikia taa yako inawaka. Unajua, okay, kumbe naweza kufanikiwa, kumbe naweza kupata, kumbe ndio sasa unaanza mchakato. Ukisikia habari fulani kwenye Biblia, hivi kumbe, hivi kumbe naye alikuwa hivi, unaanza. Sasa kwa nini wewe umejikatia tamaa huwezi kuolewa? Ukiangalia miaka yako ulionayo, halafu ukaangalia na bado huna mchumba, unajua kabisa mimi vya kuolewa haiwezekani kwa miaka hii nilionayo na mchumba sina. Kumbe haujui kwenye neno la Mungu kuna watu wameolewa kwenye Biblia bila wachumba. Yakobo alikuwa ni mchumba wa binti mdogo Gen Z, binti wa miaka 2000 anaitwa Raheli. Kwa Raheli ana mchumba wake na uchumba wao ni miaka 7, wanapendana kweli kweli. Lakini siku ya kuoa, siku ya harusi, Yakobo akamuoa Lea ambaye hakuwa mchumba. Kwa hiyo Lea aliwahi kuolewa na mchumba wa mtu. Au basi kwenye Biblia kuna mtu aliwahi kuolewa, Lea hakuwa na mchumba, Yakobo ni mchumba wa Raheli. Lakini mwisho wa siku Yakobo alimuoa nani? Lea. Sasa kuna taarifa wewe huzijui. Ndio maana kuna vitu unafikiri haiwezekani. Kuna mambo umeyakatia tamaa, umeachana, lakini kwa kweli neno la Mungu liwe taa ya miguu yako katika jina la Yesu.
Kwa ukitaka kujijua wewe ni nani, taarifa sahihi unazipata kwenye neno la Mungu. Kitabu cha Mithali 6:23 maandiko yanasema hivi: maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Kama kuna mambo ambayo unafikiri huwezi kuyatafuta, kupata taarifa sahihi, hayo mambo ni kwenye neno la Bwana. Nikiwa chuo mimi nilichaguliwa kwenda Mbeya. Nikakataa kwenda Mbeya, nikasema nitaenda Dar. Kwa nikapambana nikapata uhamisho, nikaenda Dar. Na kwa sababu mimi nimesoma darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka form 6, ndoto yangu kubwa ilikuwa kwenda Dar. Mimi sikusoma ili nije niwe engineer au niwe nani, tofauti na wewe. Mimi nilikuwa nasoma nije niende wapi? Dar es Salaam. Kwa kweli niwe muwazi. Hata shule nilizokuwa najaza form 4 zilizoko Dar. Na bahati mbaya nikapelekwa Tarime. Kutoka Chato naenda Tarime. Nikasema tutakutana chuo. Nikapambana form 6 nikapelekwa Mbeya. Nikasema siendi, maana nikienda Mbeya ndoto ya kwenda Dar itakuwa imeishia hapo. Nilipofika Dar, kwa hiyo nikaenda Dar, mkopo ukaenda Mbeya. Kwa maisha yangu yalikuwa ni ya changamoto sana. Lakini Mungu akanisaidia hivyo hivyo kwa shida. Ikafika wakati sasa kula ni shida. Nakumbuka nilienda na madebe mawili ya mchele na debe mbili za dagaa. Nikafika pa kukaa sina. Nikapeleka debe moja kwa rafiki yangu mmoja la dagaa na mchele, na debe lingine la dagaa na mchele kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mchana nakula huku, usiku nakula huku. Huwezi kunifukuza kwa sababu gani? Na dagaa wangu nimeleta, na dagaa wangu. Bahati mbaya sema dagaa na mchele vikaisha. Huwezi kwenda kwa watu kila siku. Kwa hiyo ikawa shida. Nilikuwa natembea, nakumbuka na begi yangu ilikuwa ina taulo, na rara popote. Nikienda kwenye hostel za wadada, sababu pale kuna hostel za wanawake. Pale common room pale najifanya nasoma sana mpaka nimezidiwa nimesinzia, lakini ni uongo. Yaani ilikuwa ndio njia, ilikuwa ni trick. Kwa hiyo mlinzi akija, yaani kama sababu umeshasinzia anaamua akuache. Ilikuwa ni hao maisha yangu. Kwa hiyo nikaishi kwa tabu sana, dhiki sana. Nakumbuka siku moja nikampigia simu mama, mama nitumie hata 2000 ya kula. Mama akaniambia, mwanangu mshukuru Mungu, angalau wewe uko chuo. Kuna mdogo wako hapa tumeshindwa kumpeleka form 1. Kwa hiyo mshukuru Mungu angalau wewe uko shule. Sijaipiga simu mpaka leo. Siku moja nilikuwa nasoma neno la Mungu, nikasoma ile Wagalatia sura ya 9, sura ya 6 mstari wa 9 nafikiri. Inasema hivi, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mambo yote mema. Niliposoma ile nikasema, mimi si ni mwanafunzi na hapa kuna wakufunzi naenda kuambia. Nikachukua lile neno kama lilivyo, sitaki hata mafunuo, kama lilivyo. Nikaenda kwenye ofisi moja, nikamkuta alikuwa ni lecturer moja anaitwa Dr. Samuel Method, alikuwa ni mwalimu wetu wa Kiswahili. Nikaingia, akanikaribisha, karibu, akaniuliza, nikamuelezea, nikaelezea shida yangu. Okay, akaniambia unasoma Kiswahili? Nikasema ndio. Taga namba yako. Nikataga namba, akaangalia, akafurahi, nadhani aliona matokeo. Baada ya hapo akatoa draw. Ile draw aliyotoa kulikuwa kuna 5,000 na 10,000. Nikajikadiria pale 5,000 hii naondoka nayo, hii 5,000 hii ni ya kwangu. Baadaye akarudisha draw. Akaenda akatoa, akafungua draw ya chini. Nikajua sasa ameamua kwenda kwenye bukubuku, unaona huku ilikuwa ni juu sana. Alipofungua draw ya chini, akafungua, akatoa pesa ambazo zimefungwa kwenye mapira. Unajua 50,000 huwezi kuifunga kwenye mapira, si unaelewa Mpaka liwe burunguti fulani, si ndio? Mnaelewa Kwa akatoa burunguti moja akanipatia pesa nyingi sana. Nilipotoka pale nikasema bado neno ninalo, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake. Nikaenda kwa lecturer mwingine, alikuwa anaitwa Dr. Masawe. Yeye ndio alikuwa ni mgeni kabisa, ndio kwanza ameanza kutufundisha sisi. Yaani ndio alikuwa ni mgeni, yani ndio ameajiriwa, yani hana hata mwezi mmoja. Ya mwezi labda mwezi mmoja hivi.
Nikafika nikamfuata nikamuelezea. Si Biblia imesema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi. Mimi si mwanafunzi, na wewe ni mkufunzi, lazima nikwambie. Nikamwambia hivi na hivi napitia changamoto hii na yeye akasema, oh, namshukuru Mungu sana. Unajua ndio nimeanza kazi hapa, nilikuwa namuomba Mungu anielekeze hili limbuko langu nilipeleke wapi, nitoe sadaka wapi. Kwa pale nikaondoka na mshahara wa kwanza wa daktari. Haleluya. Wiki iliyofuata nikaanza kukopesha chuo. Mimi ndio nakopesha watu wanalipa kwa riba. Neno la Mungu. Halo. Zaburi ya 119 mstari wa 30. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Ukifafanua neno la Mungu unapata nuru fulani kwenye maisha. Kufafanusha neno, maneno yako kwa tia nuru. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 19. Waraka wa pili wa Petro kwanza 19, maandiko yanasema hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka kwenu. Neno la Mungu linafanya kazi kulingana na wewe unavyoliangalia. Ukiliangalia kama taa, linakuwa taa. Kuna taarifa kukuhusu wewe zipo kwenye neno la Mungu. Kuna ndio maana kuna mambo unafikiri huyawezi. Kuna vitu umeamua kuachana navyo unafikiri vya watu maalum. Kwa mfano, nawaambia watu siku zote, watu wengi wanajua kuponya magonjwa, kuombea mgonjwa akapona, waga wanajua ni kazi ya mchungaji, ni kazi ya mwinjilisti, au mpaka uwe special, yani mpaka uwe Mungu huwa anakutokea usiku, au malaika anakutembelea, au uwe kama Zumaridi unachukuliwa na Mungu wake anakupeleka kwenye mbingu ya huyo Mungu wake. Wengi mnafikiri ni hivyo, lakini ukweli ni kwamba maandiko yanasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Hakuna umaalumu kuponya magonjwa, hakuna uspecial. Ni wewe tu huna taarifa kuhusu wewe. Ndio maana kuna vitu nafikiri ni vya watu fulani. Kila muamini hiyo ishara inafuata iambatane naye. Sasa kuna mambo mengi, yani kuna makorokoro mengi unayajua, unajua hivi haviendaki hivi, sisi kwetu tuko hivi, sisi tuko hivi. Neno la Mungu ndio linapaswa liwe taa, likupe taarifa kwamba mwanangu, unayaweza mambo yote katika mimi ninayekutia nguvu. Bali wamjuao Bwana watakuwa wakuu, unatenda mambo makuu. Kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana utaruka ukuta. Sasa ukishapata taarifa kuhusu neno la Mungu ni rahisi kutafuta. Kuna vitu na uvitafuta unafikiri haviendani na wewe, unafikiri ni vya, na wengine mko hapa mnafikiri hata utajiri ni dhambi, yaani kuwa na hela ni dhambi. Kwa unapambana kweli kweli usiwe na hela kwenye akili yako, unapambana nisiwe maskini nikamkufuru Mungu, nisiwe tajiri nikamtenda Mungu dhambi, kwa sababu imeandikwa matajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni kama si nini, kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Kwa kila hujui kwamba mbinguni matajiri wako na maskini wako. Kuna Ibrahim baba wa imani, tajiri yuko mbinguni, na Lazaro maskini yuko wapi? Mbinguni. Na kule Lazaro maskini kazi yake kule mbinguni ni anatumwa tumwa. Yule tajiri alimwambia Lazaro, alimwambia Ibrahimu, ninaomba umtume Lazaro, umtume Lazaro achovye kidole chake kwenye maji, maana koo langu linakauka. Umtume nani? Umtume nani? Huyu tajiri yuko jehanamu, ana uwezo wa kuongea na Ibrahimu na yuko jehanamu. Halafu Lazaro aliyoko mbinguni hawezi kuongea na Ibrahimu. Unaona sasa shida ile inapoanzia. Halafu tajiri anatoa ombi, anaongea na Ibrahimu, ninaomba umtume Lazaro achovye kidole chake kwenye maji. Okay, huyu tajiri anaongea na Ibrahimu.
Kwa nini asimtume Ibrahimu anayeongea naye mpaka Lazaro kijana wa watu kalala kapumzika kachoka na michoko ya duniani? Kwa nini asumbuliwe Lazaro? Wewe unaongea, mwambie Ibrahimu akupe maji. Lakini anasema mtume nani? Ibrahimu akamtetea Lazaro. Baadaye tajiri akaleta ombi la pili, nyumbani na ndugu zangu watano hawajaamini, naomba umtume nani? Kwa hiyo mbinguni unaweza ukaenda huna hela, lakini kule utakuwa unatumwa tumwa, leta umma, fuatilia maturubai, kwenye misiba kama huna hela unatumwa tumwa, fuatilia rambirambi, maturubai, vita havitoshi. Mwambie jirani yako jirani, mtikise, mwambie jirani, tafuta hela upunguze kutumwa tumwa, ubaki kutumwa na kanisa na utumwe na Mungu. Sasa kuna neno likupe taa, yani likupe taarifa kuhusu wewe na mambo unayoweza kuyafanya. Sasa kuna mambo uyatafute kwa sababu umepewa taarifa ambazo si sahihi. Lakini neno la Mungu tukiliangalia kama taa ing'aayo penye giza, Biblia inasema kwamba mwafanya vyema mpaka patakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa hiyo neno la Mungu lina uwezo wa kuwasha taa ya mtu, likaipa gharama, ukapata taarifa kwamba hili jambo naweza kulifanya. Wewe ni mtu wa aina hii, wewe ni mtu kwa haya mambo ni ndio mambo yako, kwa hivi vitu ndio vya kwako, wewe ni mtoto wa Mungu, kwa hiyo hivi vitu ni vya baba yako Mungu, kwa hiyo wewe ni mrithi halali. Hiyo taa unaiwasha wapi? Kwenye neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusimame. Kesho tutajitahidi tuanze mapema. Naona muda wetu umetuacha leo, tulichelewa kuanza. Kwa hiyo niombe kesho tujitahidi tuwahi mapema. Na kesho ni sio siku ya kazi. Kwa naamini tutawahi mapema ili tupate na muda wa kujifunza. Tutaanza na maombi kwanza, alafu tutajifunza. Kwa hiyo nikuombe kesho ujitahidi uwahi mapema. Leo tulichelewa kwa sababu ambazo inawezekana kwa sababu labda tulichelewa kwenda kupika chakula cha mchana. Kwa hiyo niwaombe kesho tujitahidi tuwahi. Ninaomba uandae sadaka yako kwa Bwana. Natafuta raha Bwana nitao kwako tu, nibariki
Unilinde niliye mtoto,
Natafuta
natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde niliye mtoto, natafuta raha Bwana, nitaona kwako wewe, unilinde nibariki.
usihaba, natafuta yes
Niliye Bwana natafuta kwako,
raha
nitaona
elisa kwako
nibariki,
Inua mikono yako tu kwa Bwana. Sema kwa sauti yako, Bwana Yesu, kila neno utakalolituma kwenye maisha yangu liwashe taa ndani ya moyo wangu, linipe taarifa sahihi ya kwamba nikatafute jambo fulani na nitalipata.
Ya kwamba nikatafute chanzo fulani na nitakipata.
Neno lako liamshe roho ambayo imekata tamaa.
Neno lako liamshe roho ambayo imekata tamaa.
Kwa neno lako nikatafute, kwa neno la Bwana nijue ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu.
Kwa neno lako nikatafute, kwa neno la Bwana nijue ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
E Bwana, e Yesu, tuma neno lako ndani ya moyo wangu, liwashe taa, linipe nuru, linipe mwangaza, linipe picha halisi kwenye dunia hii, kwa jina la Yesu.
E Bwana, e Yesu, tumaini lako ndani ya moyo wangu liwashe taa, linipe nuru, linipe kuangaza, linipe halisi kwenye kwa jina la Yesu.
Mtu mmoja akaniambia miaka 20 baadaye utajilaumu sana. Kuna mambo ambayo ungeanza leo, baada ya miaka 20 utajilaumu sana, kwa nini kuyaanza kipindi hicho. Kuna vitu ili uvianze kwenye maisha yako unahitaji neno la Bwana. Kuna mambo ili uyaanze lazima uwashwe, upewe taarifa na neno likuonyeshe unaweza, likuonyeshe hili jambo linawezekana, ili miaka 20 baadaye usijilaumu kwa nini kuanza mapema. Tunamwamini Mungu ya kwamba kwenye semina hii taa ambazo zilikuwa zimezima zipate nuru, ziwake katika jina la Yesu. Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya ibada takatifu ya leo, ibada ya neno la Mungu. Mungu, ikubali na kuipokea sadaka tunayokutolea. Tunaomba Bwana Yesu tusaidie, utufundishe, tuelekeze katika jina la Yesu. Tunaiombea siku ya kesho, ibebe baraka kwetu, ibebe nuru kwetu, ibebe uweza kwetu katika jina la Yesu. Baba wa rehema, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunapotafuta kwenye maisha yetu tupate, na neno lako litulipie gharama, litupe taarifa sahihi. Dunia imetuonyesha hatuwezi. Dunia imetuonyesha hili jambo haliwezekani. Dunia imesema huu ugonjwa hauwezekani. Tumekataa kutafuta uponyaji kwako. Tumeacha kuomba kwa ajili ya wagonjwa hao ambao dunia imetuambia ya kwamba hawatapona, hawawezi kupona. Neno lako litupe taarifa sahihi. Ikubali sadaka na dhabihu tunayokutolea. Tunaiombea siku ya kesho, ibebe neema kubwa, ibebe baraka kubwa. Ibada ya asubuhi tunaiombea katika jina la Yesu. Mungu tusaidie kila mmoja wetu aweze kufika kwenye ibada hiyo. Tunaomba kwa ajili ya mchana wote, watu wakiwa kwenye majukumu yao, Mungu wasaidie, watetee, walinde katika jina la Yesu. Na kipekee na zaidi ya hapo, Bwana, jioni tena utulete kwenye nyumba yako katika Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Nikuombe tu jaribu la kesho asubuhi ulishinde, uje kwenye ibada. Kuna watu ambao kesho hamwendi kazini. Kwa kuwa hamwendi kazini, kuamka asubuhi ni changamoto. Wewe hilo jaribu ulishinde, si ndio? Karibu mchungaji kwa ajili ya baraka, na mara baada ya baraka tutatoa sadaka huku tukielekea nyumbani. Mtusamee leo mmechelewa kutoka, kesho mtawahi kutoka mapema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao mko tayari kwenda kutafuta sasa kupitia neno? Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atuwezeshe basi tukutane na mistari yetu kama mwalimu alivyokutana na mstari wa kwake na akautendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama Bwana yetu Yesu Kristo anavyosema, pokeeni baraka zitokazo kwa Mungu wetu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Twende tukatoe sadaka zetu, na baada ya kutoa sadaka hizo basi tuwatakie amani ya Bwana kule mnako kwenda. Nuru ya Mungu ikawaangazie siku zote. Amina. Natafuta
Raha Bwana Nitaona kwako tu. Nibariki, nibariki, unilinde,